Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: mradi wa Food for Education walisha maelfu ya watoto Nairobi, Kenya, huku ukilinda mazingira kwa kutumia mvuke kupika.
Tuna uhakika ya kwamba tukitumia hizi briquettes, nishati ambayo tunaitumia haina madhara yoyote, haisababishi shida angani.
Na leo katika mashinani tutakupeleka nchini Ethiopia kusikia ujumbe wa mwalimu kuhusu umuhimu wa ufadhili wa Umoja wa Mataifa katika elimu, hasa kwa maeneo yaliyokumbwa na migogoro na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 28 ya mwezi Januari mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikikupeleka Kenya kumulika jitihada za kukumbatia nishati safi ya kupikia inayotumia mvuke. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Assumpta Massoi.
Asante Arnold. Mashirika ya Umoja Mataifa yamesema hali ya usalama mjini Goma, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, inazidi kuwa mbaya kutokana na mapigano kati ya jeshi la serikali FARDC na waasi wa M23, na saa 24 zilizopita zimekuwa ni mbaya. Jens Laerke ambaye ni msemaji wa ofisi ya Umoja Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA amesema
This morning, our colleagues in the Democratic Republic of the Congo reported heavy small arms fire and mortar fire across the city and the presence of many dead bodies in the streets.
asubuhi hii wenzetu walioko DRC wameripoti mapigano ya silaha nzito nzito mjini Goma. Maiti wametapakaa mitaani, ukatili wa kijinsia umeshamiri na uporaji wa mali ikiwemo kutoka bohari za misaada ya kibinadamu umeendelea. Naye Dr. Adelaide Marchand, mratibu wa masuala ya dharura wa shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO nchini DRC, amesema tumesikia ripoti za wahudumu wa afya kupigwa risasi huku wagonjwa pamoja na watoto wakinaswa kwenye mapigano. WHO inakumbusha kila mtu kuwa mashambulizi dhidi ya huduma za afya ni kinyume na kanuni za vita. Na mkutano wa viongozi wa Afrika kuhusu nishati ukipatiwa jina Mission 300 umekunja jamvi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa kuzindua mikataba ya nishati ya kitaifa kutoka nchi 12 za Afrika ikiwemo Tanzania, hatua ambayo ni msingi wa uwekezaji mkubwa na mageuzi ya sera za nishati. Akizungumza kwenye mkutano huo, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamed amesema
By advancing long-term energy security and sovereignty, we can foster peace, we can create green jobs, and build resilient livelihoods, paving the way for improved stability and prosperity across our continent.
kwa kusongesha mipango ya muda mrefu ya kupata nishati na kuisimamia, tunaweza kuimarisha amani na kuunda ajira zisizoharibu mazingira na kujenga mnepo wa mbinu za kujipatia kipato na hivyo kufungua njia ya utulivu na ustawi wa bara letu. Mwisho wa muktasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutakupeleka nchini Ethiopia kusikia kuhusu ufadhili wa Umoja wa Mataifa katika elimu. Salia hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Matumizi ya nishati safi na ya gharama nafuu ni lengo namba 7 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs, likichagiza kuhamia kwenye nishati jadidifu ikiwemo ya kupikia. Shirika la Food for Education linalopika na kusambaza mlo shuleni jijini Nairobi, Kenya, limeitikia wito huo likishirikiana na wadau wakiwemo mashirika ya Umoja wa Mataifa, ambapo badala ya kuni na mkaa sasa linatumia nishati ya mvuke kupikia chakula. Je, inakuwaje? Mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya ametembelea kwenye jiko hilo kupata ufafanuzi. Kwako Thelma.
Bohari hili lililoko viwandani mjini Nairobi ndiyo sehemu lililoko jiko kubwa kunakoandaliwa kila siku chakula cha shule kwa ajili ya wanafunzi wa kaunti ya Nairobi. Mvuke ndio nishati maalum inayotumika hapa kupika mlo huo mchana kila siku, mahsusi kwa wanafunzi wa shule zaidi ya 200 za kaunti hii ya Nairobi.
Yeah, it kind of mimics a pressure cooker.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la kuhudumia watoto UNICEF na la mpango wa chakula duniani WFP, wanashirikiana na shirika la Food for Education kufanikisha mradi huu unaosimamiwa na serikali ya kaunti ya Nairobi. Shalom Ndiku ni msimamizi wa sera katika shirika la Food for Education na anaelezea kuwa dhamira yao ni kuimarisha harakati za kutokomeza njaa miongoni mwa watoto huku walinda mazingira kwa kutumia nishati safi.
Tuna uhakika ya kwamba tukitumia hizi briquettes, umeme ambao ama energy nini tena nikumbushe, samahani, ishati. Ishati ambayo tunaitumia haina madhara yoyote, haisababishi shida angani, na sana sana inahakikisha ya kwamba hii chakula inapikwa kwa njia ambayo itahakikisha watoto watapata hiyo chakula muda ambao unafaa wakati wa lunch kwenye mashule karibu 1200 ambayo tunayalisha Kenya. World Food Program, kuna UNICEF, na hizo mbili ndio tunashikana nazo. FAO, Food and Agriculture Organization, so huwa tunashikana na wao sana sana kwenye mambo ya sera, tukifanya kazi na serikali. Kwa hivyo tuna uhusiano mzuri sana na wao, na malengo yetu kama shirika yanashikana na za hayo mashirika ya Umoja wa Mataifa.
Tanuri hili la kipekee ndilo linalotumika kuchoma mkaa maalum wa kisasa kuchemsha maji hadi kuwa mvuke unaoivisha chakula kwenye jiko hili la kisasa. Tanuri hili linahitaji tani 2 za mkaa maalum uliotengezwa kwa uchafu wa jikoni na maranda ya mbao. Moto huo ndio unaochemsha maji hayo hadi kuwa mvuke unaotumika kuivisha chakula. Ripoti ya shirika la WFP ya mwaka 2023 inaeleza kuwa kila dola inayowekezwa kwenye mradi wa kuwalisha watoto shuleni, mapato yake yana thamani ya dola 9 katika sekta za elimu, kilimo, afya na ulinzi wa jamii. Caroline Kinuthia ni meneja wa operesheni za jiko la Food for Education na anasisitiza kuwa mafanikio wanayaona moja kwa moja.
Huwa tunaanza kupika saa 8 ya usiku, tunakamilisha around saa 11 asubuhi.
Mnapika kwa kutumia mvuke na yale makaa maalum tumeona kule ndani. Imebadilisha kitu gani katika operesheni zenu?
Kitu ya kwanza imetusaidia, imebadilisha, imeweza kupunguza ule muda unatumika kupika as compared to kutumia zile jiko traditional zenye zilikuwa zinawekwa makaa ama kuni. Tunaweza ku cut down the cooking time by like 50%, that is half. So tunaweza kupika faster and inamaanisha tunaweza ku produce chakula mingi kwa wakati mmoja. Kitu ya pili, imesaidia kusaidia conserve environment kwa vile mnaona hakuna moshi yenye inatoka, kwa hivyo tunasaidia ku ensure that environment haijakuwa polluted.
Nasema mvuke ukiwa mwingi unatumia kuoshea vyombo.
Naam.
Nieleze zaidi.
So kukiwa na excess steam in the system, tumeinstall condenser. So hiyo condenser ina facilitate, ina ensure hiyo steam excess inachukuliwa, inatengenezwa back, inakuwa maji. So hiyo maji moto ndio huwa tunatumia kwa cooking process yetu. Pia inatusaidia kuminimize time yenye inatumika kuchemsha maji ili tuweze kupika.
Upishi ulioanza alfajiri unahitimishwa kwa kumimina chakula kwenye makasha maalum. Kila kasha lina uzito wa kilo 45 na watoto 60,000 wanapokea mlo kwa siku katika kaunti ya Nairobi pekee. Chakula kinafungwa kuhakikisha kiko salama na kina kiwango maalum cha joto kabla ya kuliwa kinapowasili shuleni. Wawera Njiru ni mwasisi wa shirika la Food for Education lililozindua jiko la kisasa la kutumia nishati safi mwezi wa Agosti mwaka 2023. Mwaka 2021 Wawera Njiru alitambuliwa na Umoja wa Mataifa kwa kutunukiwa tuzo kama mtu mashuhuri kwenye jamii, na tuzo hiyo imelifungulia shirika lake la Food for Education milango muhimu ya ushirikiano. Lengo la Food for Education ni kuwalisha watoto milioni 1 ifikapo mwaka 2027. Kwa upande mwingine, ripoti ya Juni mwaka jana iliyotolewa na shirika la UNICEF inaashiria kuwa mtoto mmoja kati ya watatu barani Afrika anatatizwa na umasikini wa chakula. Kulingana na Wawera Njiru, tatizo hilo linaweza kutokomezwa. Je, wazazi wa watoto wanaolishwa kila siku wanasemaje? Megan William Sungu ni muhudumu kwenye jiko la kisasa la Food for Education na wanawe wanalishwa na mradi huu wakiwa shuleni. Anausifia mradi kwa kila hali.
Kwa shule kitambo unapata watoto wengi hawangeweza kukula juu Wazazi, unapata wazazi wengine hata kulipa pesa ya lunch ya watoto ilikuwa inawashinda. But umejua in Food for Education they only pay 15 shillings, shilingi 15, na watoto wanakula. Sasa wazazi wengi wameweza kulipa hiyo pesa, watoto wengi wameweza kukula 'cause unapata mzazi hiyo shilingi 15 ni rahisi kwake kupata. Na hiyo kitambo mtu anakuambia kuja na 50 bob ama 70 bob mtoto akule, ilikuwa inatushinda kama wazazi. Sasa siku hizi tumefurahi watoto wetu wanaweza kula vizuri, wanasoma vizuri, tena wanapita mtihani.
Shilingi 15 ya Kenya ni sawa na dola senti 12 za Marekani. Siku ya nishati safi duniani imeadhimishwa mwishoni mwa wiki ikibeba kauli mbiu nishati safi kwa watu na sayari. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.
Hongera sana shirika la Food for Education kwa jitihada zenu na zaidi UNICEF na WFP kwa kulisaidia shirika hilo kufanikisha lengo la matumizi ya nishati safi. Na sasa ni mashinani, nampisha Mwalimu Berai kutoka eneo la Tigray nchini Ethiopia, ambaye amezungumza na maafisa wa usaidizi wa mfuko wa kimataifa wa elimu haiwezi kusubiri ECW, akieleza matumizi yake kwa matumaini yake kumradhi ya kwa wanafunzi wake iwapo watawezeshwa.
እቶም ቆልዑ ንሳቶም ርሂፅካ
Kufanya kazi kwa bidii kuwafundisha watoto hawa inaleta matokeo chanya, hasa unaposhuhudia mafanikio yao. Inaleta faraja sana kuwaona wakipata stadi zinazowawezesha kujimudu kimaisha na wanapokuwa wataalamu kama madaktari au walimu. Unatambua thamani ya juhudi zako kupitia mafanikio yao. Furaha na fahari hii ndiyo sababu nilichagua kazi hii.
ዝሰርሕ ዘለኹ ማለት እዩ።
Hongera sana Mwalimu Berai kwa kazi nzuri na mfuko wa ECW kwa ufadhili wenu. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi, lakini tukutane tena Alhamis. Kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku, kwa hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wa X Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.